Karibu sana kwa ajili ya maswali mbalimbali kama yapo, kabla ya kuja kumalizia somo siku nyingine.
Labda mwalimu, mimi nataka ufafanuzi kwenye maelezo yako.
Ndio. Ndio.
Kuna maandiko umesoma, walipolaumiwa wanafunzi wa Yesu, Yesu akawatetea akasema hawa hawana hatia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwa nini alisema hawana hatia? Unaweza ukatupa ufafanuzi?
Okay, fafanuzi ziko nyingi kwa sababu pale pale Yesu mwenyewe amefafanua tayari. Lakini kimsingi Yesu Kristo katika Agano la Kale alishawafafanulia. Agano la Kale ilikuwa kuna sabato ya mwilini, na Yesu Kristo amekuja kutengeneza agano jingine jipya, na yeye ndo anaitwa Bwana wa nini? Wa Sabato. Yeye ndio mkuu wa Sabato. Kumbuka Agano la Kale wana wa Israeli walilivunja. Yeremia sura 31 mstari wa 31 mpaka 33. Agano hilo Mungu anasema walilivunja, na kwa sababu hiyo anakuja kuweka agano jipya, na Yesu Kristo ndo mjumbe wa agano hilo jipya, na yeye mwenyewe ndo mkuu wa Sabato. Sabato hawezi kufua dafu mbele ya Yesu Kristo. Hilo moja. Mbili, Yesu Kristo, sheria ile ya Sabato ya Agano la Kale ilikuwa ni ya mwilini, Yesu analeta ya rohoni. Kwa Sabato hiyo haiwezi kuwa na hatia kwake. Hilo pili. La tatu, Yesu Kristo ndiye mwanzilishi na ana haki, ana uwezo wa kuiweka sheria na ana uwezo vile vile kuwa na haki ya kuiondoa sheria, kama bunge linavyokuwa na haki ya kuiweka sheria na anakuwa na haki ya kuiondoa sheria.
Kwa maneno yako nataka kuniambia kwamba Bwana Yesu Kristo amekwisha kuiondoa sheria ya kuishika siku ya saba.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, kwa wakati tulio nao sasa ameweka ni siku gani iwe ya kushikwa badala ile siku ya saba?
Haipo. Ndiyo.
Ameweka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku gani? Maana tunaona kuna watu wanakusanyika sana siku ya kwanza kwa ajili ya ibada. Hebu tupe ufafanuzi kwenye maeneo hayo.
Biblia inasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa imani yetu mwanzilishi ni Yesu, na ameifanya ijengwe juu ya msingi ambao ni mitume na manabii. Tunapoangalia swala la imani katika siku ya kuabudu, tunaweza kuangalia mitume na manabii waliabuduje katika kanisa la kwanza. Tunaweza kuangalia, tutaona kanisa la kwanza mitume wakiwepo, manabii wakiwepo, walikusanyika siku ya kwanza ya juma, na ndio maana unapata msingi wa kuabudu.
Ndio.
Sio hilo tu, sio hilo tu. Labda nisome kwanza maandiko alafu nirudi tena. Matendo ya Mitume sura 20, Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 7. Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane. Siku ya kwanza ya juma hapo wanakutana. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili wanakutana. Sio hilo tu, ni muhimu kwetu kufahamu mwanzilishi wa ibada ya siku ya Jumapili, mwanzilishi ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu mwenyewe, yani Roho Mtakatifu, alishuka siku ya Sabato na kuanzisha kwa mara ya kwanza ibada ya Kikristo duniani siku ya Jumapili.
Hebu fafanua, hebu rudia rudia, maana umesema alianzisha siku ya Sabato.
Nirudie tena. Nimekosea basi katika maelezo nimekosea. Ni hivi, mwanzilishi wa ibada ya siku ya Jumapili ni Mungu mwenyewe, kwa sababu alishuka siku ya Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya juma, na kwa mara ya kwanza ikaanzishwa ibada ya Kikristo duniani kwa mara ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Nani ameanzisha? Mungu mwenyewe alishuka, ambaye ni Roho Mtakatifu, akashuka, na siku hiyo likaanza kanisa na ibada zikaanza siku hiyo hiyo.
Kwa hiyo watu hao wanakusanyika siku hiyo ya kwanza ni kwa sababu ndio siku ambayo kanisa lilizinduliwa la Yesu Kristo.
Ndio, very correct.
Asante. Sasa mimi nataka unisaidie kwenye swala la ndugu zetu wa Sabato, kwenye swala la ubatizo wanafanyaje?
Ndio.
Kwa sababu unaona watu wa Musa wao ndio walikuwa wameishika sana Sabato, na ubatizo wao ulikuwa kwa Yohana, na ubatizo wao wazee wao walipita katikati ya bahari, maandiko yanasema walibatizwa.
Ndio. Bye.
Sasa ndugu zetu wa Kisabato leo hii wanapohitaji ubatizo wanabatizana kwa namna gani?
Shida ndo hapo ndo tunaanza mgogoro na Wasabato. Wasabato wakibatiza wanabatiza kama Yesu alivyoagiza katika Mathayo 28:19. Sasa simbatizwe kule kama Yohana Mbatizaji, maana nyinyi huo ndo msingi wa Musa.
Lakini kwenye kubatiza wanabatiza kwa mujibu wa Mathayo 28:19. Ndivyo wanavyobatiza wa Sabato mpaka leo hivi tunavyozungumza, wanabatiza kwa msingi huo, badala ya kubatiza kama Yohana Mbatizaji, kitu ambacho sio sahihi. Kama wao ni wa Sabato kweli, wasibatizane kwa msingi wa maelekezo ya Yesu, wasibatizane hivi.
Ndio. Wafuate maelekezo ya Musa.
Ndio manake, maana kibiblia, labda niweke wazi, kibiblia Wasabato ni wanafunzi wa Musa.
Ndio.
Yohana sura ya 9 mstari wa 28. Na ukumbuke walikuwa kwa wanafunzi wengi tu nyakati hizi, na kulikuwa wanafunzi wa Musa, wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Mafarisayo
Na Masadukayo pia.
na Masadukayo. Kwa hao walikuwa ni wanafunzi wa Musa. Yohana 9:28 inasema, basi wakamshutumu wakasema, wewe mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Kama ni wanafunzi wa Musa, mpaka leo mnatakiwa mfanye hivi. Mkitaka kwenda kutubu, mnatakiwa mchukue wanyama mwende mkachinje kwa kuhani. Na mnachinjia wapi? Mnatakiwa mwende Israeli, mahali ambapo hekalu leo hii halipo. Mwende kwenye msikiti sijui Al-Aqsa, maana hekalu lilipo sasa hivi kuna msikiti. Sijui mnachinjia wapi? Maana huo ndo usabato halisi sasa. Mwende ukachinjie pale na muwe na kuhani. Na kuhani wenyewe ukumbuke, makuhani walikuwa ni kabila moja la Walawi, sio nyinyi Wanyakyusa, sio nyinyi Wahehe, sio nyinyi wa Makonde, ni Walawi tu. Mkatafute kule, mwende na ng'ombe zenu na kondoo zenu. Kubatiza, mbatizo ubatizo wa Yohana na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini unashangaa zinafanyika ibada, wanafanya ibada za sikukuu za vibanda. Sikukuu za vibanda ile ni sikukuu iliyofanywa na wana wa Israeli. Walikuwa wanakaa kwenye walipokuwa wanapumzika, wanatengeneza kama aina fulani ya vibanda walipokuwa jangwani, walikuwa wanasafiri. Hizo ni sherehe za wale wa Israeli. Sasa wewe ulienda Misri.
Sasa mwalimu mchungaji, sasa hivi Waisraeli bado wapo na Wayahudi bado wapo.
Ndio. Ndio.
Je, wanafuata utaratibu gani? Kama hawa wa dhehebu la Kisabato au wao wanamfuata Musa na wenyewe wanafanya ubatizo wale Wayahudi wakati wa leo? Maana Wayahudi leo ninaambiwa kwamba imani ya Kiyahudi bado ipo.
Yes.
Sasa je, na wenyewe wanatumia ubatizo au hawatumii ubatizo wowote?
Wayahudi kwanza ndiyo imani yenye watu wachache, inawezekana na watu wachache zaidi yamkini kuliko wote duniani, Wayahudi, kwa sababu wenyewe inatokana na utaifa wao, na wanakuwa wenyewe, yani ongezeko lao ni kwa kuzaliana tu. Na sheria iliyoko Uyahudi, ukimshuhudia mtu hatimaye akaachana na dini ya Kiyahudi, akaja kwenye ulokole, wewe uliyemshuhudia unatakiwa uuawe, yani hukumu yako ni kufa. Kwa Wayahudi hiyo ndio sheria. Sasa Wayahudi wengi wamekuwa ni Wayahudi tu, kwa maana sio wale walio dipu. Walio dipu wenyewe bado wanaendelea kufanya maombi wakisubiri hekalu, kwa sababu ibada yao bado haijakamilika. Yako mambo mengi hajaweza kukamilika. Kwa hiyo yako mambo mengi wanataka kuyafanya lakini hawayafanyi. Lakini vile vile nawapa nafasi, kama wako Wayahudi na wao vile vile wananisikiliza, labda nitumie nafasi hii, kama wanajua Kiswahili basi wanisikilize kwa Kiswahili. Kama wanajua Kiingereza tutaandaa kipindi kwa lugha ya Kiingereza. Kama nitaruhusiwa nitazungumza sasa hivi Kiingereza ili na wao waweze kusikia kwamba wana wa Israeli ndio walioambiwa waishike Sabato, sio wana wa Israeli wa leo. Wana wa Israeli wa wakati ule waliokuwa hai, ndivyo Musa alivyosema. Na hiyo ni Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 3. Wote sisi, wote nyinyi wa Israeli, nyinyi wote Wayahudi, mnatakiwa muachane na Uyahudi, mbaki na Uyahudi wa utaifa, sio Uyahudi wa dini. Wote mnatakiwa kumfuata Yesu Kristo ambaye ndiye nuru kwa ulimwengu mzima, ndiye nuru kwa ajili ya roho yako. Huyo ndio pumziko halisi la roho yako. Na ukimpata huyo Yesu Kristo, hata hasira juu ya Palestina haitakuwako kama ulivyo nayo leo Myahudi. Hata makasiriko yako makali juu ya Wairani, sio Waarabu, haitakuwa kwa kiwango hicho. Lakini sasa umejaa hasira, umejaa ghadhabu. Ni kweli kiunabii, eneo la Gaza lote ni la kwenu, eneo la Mashariki ya Kati sehemu kubwa ni la kwenu, lakini una hasira kali kwa sababu unachukulia kimambo ya kibinadamu. Nakualika kwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo atakuokoa, atakuokoa. Na bila shaka Maswali yanaweza yakawa yamekwisha.
Mimi nimekwisha kuelewa mwalimu, na nafurahi kwa sababu kuna vitu nimeviongeza katika ufahamu wangu juu ya wawili hawa, Wayahudi na Wasabato.
Ndio. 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 Na kimsingi tungeweza kusema Wasabato ni tawi la Wayahudi tu. Ni tawi, lakini hawako vile vile kama Wayahudi. Inawezekana hawako vile vile. Yako mambo mengi tu hawafanani. Yako mambo mengi hawafanani. Kama yako maswali, karibu.
Ndio. Amos Tinga anasema hai. Michael William anasema samahani mtumishi, mbona Yesu anasema yeye hakuja kuitengua Torati bali kuitimiza?
Hayo ndio maswali ninayoyataka sasa. Hayo ndiyo maswali ninayoyataka.
Huyu ni Michael William.
Yes, hebu nilisome andiko lake. Yohana ni Mathayo sura 5 mstari wa 17, ndio andiko lake hilo nimebezi hapo. Nasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua torati, sikuja kutangua bali kutimiza. Sasa naomba wewe ambaye umeuliza swali hili nifuatilie. Yesu alikuwa na maana gani kusema haya? Nataka ni uvute ufahamu wako, ni upanue ufahamu wako kwa viwango vikubwa sana. Nisikilize kwa makini. Ni kweli hakuja kutangua mstari wa 27. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Hii aliikaza. Mstari wa 33. Tena amesikia watu wa kale walivyoambiwa usizuri, ila mtimizie Bwana nyapo zako, lakini mimi nawaambia usiape kabisa. Torati inasema uape, ila utimize viapo. Yesu anasema usiape kabisa. Kavunja hajavunja, katengua hajatengua, katengua complete, katengua.
Katengua. Katengua.
Haya, nisome na andiko jingine alafu nitatoa ufafanuzi sasa alikuwa anamaanisha nini katika hiyo mstari. Mstari wa 38. Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu muovu. Katengua hajatengua.
Katengua.
Sasa nini maana ya Mathayo 5:17 kwamba sikuja kutangua torati wala manabii bali kutimiza? Maana yake nini? Neno torati, inaposema torati katika Biblia haimaanishi tu sheria zile za torati zilizoandikwa na Musa. Torati katika maandiko pia inamaanisha agano la kale. Hebu nisome katika Biblia nikuonyeshe ukweli wa jambo hilo. Kwanza, Yohana sura ya 10 mstari wa 34. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika torati yenu kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Andiko hilo ambalo Yesu amesema katika torati yenu liko katika Zaburi sura ya 82 mstari wa 6, ambayo kimsingi sio torati. Lakini Yesu anasema, anaita hiyo ni nini? Ni torati. Kwa hiyo torati, Yesu anaposema torati anamaanisha ni agano la kale. Kuna wakati anamaanisha